Tunaanza kwa taarifa hivi punde ambapo watu 7 ambao ni wafanyabiashara katika soko la samaki mjini Busia wanauguza majeraha mabaya baada ya kuweza kuvamiwa na watu waliokuwa wamejihami kisha kukatwa kwa mapanga na kupigwa na rungu sokoni humo kufuatia mzozo wa uongozi, huku idara ya usalama mjini Busia ikieleza kulaumiwa kwa kuzembea kuingilia kati ili kuweza kudumisha usalama. Robert Malala amekuwa sehemu hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Hii ni kufuatia vurugu zilizozuka majira ya saa 5 katika soko la samaki mjini Busia, ambapo vijana waliokuwa wamejihami kwa mapanga na marungu wakidaiwa kutumwa na mwenyekiti wa zamani Francis Akech kuvamia soko hilo na kuwapiga na kukata baadhi ya viongozi wa sasa na wafanyabiashara wa samaki. Inadaiwa kuwa lengo la vijana hao ni kuzuia juhudi za uongozi mpya soko hilo kuwahamisha wafanyabiashara kutoka soko la mpito ambalo liko maeneo ya mpakani ili kuwapeleka katika soko jipya lililojengwa na serikali ya Busia. Wakiongea na waandishi wa habari nje ya kituo cha polisi cha Busia, majeruhi hao wakiongozwa na mwenyekiti Boniface Osogo na baadhi ya wanakamati ya uongozi wakiwemo Hassan Omar na Bernard Matayo, wamesema kwa vijana hao waliwavamia na kuwakata mara kadhaa, huku juhudi za kupata usaidizi kutoka kwa idara ya usalama zikiambulia patupu.
Vijana hao walikuja na wakaanza vurugu, wametukatakata, wametuvamia saa 5:30. Watu wenye wameumia ni watu karibu 7, wenye wote wamekatwa vichwa na wameumia mikono. Mimi nimekatwa kichwa hapa na nimepigwa rungu kwa mgongo hapa,
Nimekatwa kichwa mara tano, nimeshonwa, nimepigwa mkono hapa, pigwa kifua. The same same people wenye waliharibu vitu kwa ofisi ndio wenye wametupiga leo. Kama mimi naye nimenusurika tu kwa tundu la sindano, kwa sababu the intention was just to kill me.
Dakika kidogo tu kama sijatoka, nikitoka hivi naona mangumi zimeanza. Na mangumi vile zilianza na panga na nini. Panga nini kanikula hapa chuma, ndio hii hapa hivi. Kwa ya pili nikagati, ya tatu ya nne iko kwa mgongo yote.
Wanamlaumu mwenyekiti wa zamani Francis Akech kwa kuhusika katika vurugu hizo na kutumia vijana kupakia samaki kutekeleza uovu huo, hali ambayo kwa sasa inawasababisha kuingiwa na hofu.
Chenye niliona ni kama ni miujiza. Niliona vijana wamebeba marungu na wamebeba panga na kuataki sisi, yani bila hata kuongea. Na wanasema wakisema ya kwamba hata tunataka kuwakatakata leo tuwaue, hata mkienda police station county commander ako na sisi. Sasa tumestukia vitu kama hiyo, na ili hali vile pia tumefika police station, hata tunataka kufukuzwa na county commander kufanya statement. Hata OB imefichwa, wanatuambia OB haiko. Tukaambia OCS tutafutie OB, OCS akapata OB kwa traffic kwa imefichwa. Na county commander anajua hiyo maneno. Sasa yeye anatufukuza atutoka hapa, na sisi tunaumia, tuna machungu. Wengine hata hatujui wametupora pesa, wametuumiza. Mimi nimekatwa kichwa mara tatu, nikakatwa mkono, nikapigwa na rungu kwa mgongo na kifua. Na wenye walinipiga ni watu wenye najua. Sasa wenye walikuwa wanajaribu kupingana na sisi ndio wajaridhika kama Tabu Akech. Na hii vitu yote ni mpango ya Tabu Akech. Hata mikutano yenye alifanya kutumiza tunajua.
kwa sababu tumesha book reports mingi sana kwa polisi hapa. Tuko na OB karibu 30, zaidi ya 30. Kuna watu walitoka Kakamega tukafikiria watatusaidia kutoka regional na hawatutusaidia. Tulisikia kwamba the former chair alifuata mpaka Kakamega na kesi yetu imenyamaza hivyo.
Mimi kitu yenye nasema ni ya kwamba hii police station hapa hii haitusaidii. Juzi walikuja wakavunja vitu, wakavunja portrait ya president na gavana. Wakaripoti hapa kwa station, wakukuja kuwashika. It almost 3 weeks ago. Hii kesi inakuja hivi kwa sababu there is a lot of relaxity hapa kwa police station.
Wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi wa kituo cha Busia kwa kuzembea kazini na kupuuza malalamishi yao kila mara, huku wakitoa wito kwa afisi kuu ya idara ya usalama jijini Nairobi na eneo la Magharibi kuingilia kati.
Sisi tunataka usalama kwa soko yetu, na sana sana kama idara ya usalama inatusikiza, ichukulie hatua mtu mwenye anaitwa Tabu Akech na vijana wake.
Tumenusurika vifo watu wengi na makesi ziko hapa zaidi ya 50. Ningeomba serikali kuu, kwa sababu sasa ni kifo. Vijana hao wanasema wanataka kututembelea kwa manyumba, tunaumizwa. Tukijaribu kumake report Action inakuja polepole, hawatukimbilii kwa haraka, na wale vijana wamejipanga, wanajiita M23 wenyewe, wanajiita M23 na wamesema wameteka nyara soko, so sisi hatuwezi fanya chochote kwa soko.
Wanasalia kukosa majibu kuhusu hali ya mwenyekiti wa zamani kusalia huru licha ya kukumbwa na kesi kadhaa za kuzua vurugu kila mara. Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ya Busia Ahmed Abdile amesema kuwa tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Na nilipigia OCS mimi mwenyewe. OCS aliniambia yeye ni mgeni na ameongea na county commander. County commander amemwambia asiingilie vitu ya soko kwa haraka, vita ya soko aende nayo polepole. Naomba sana serikali ya Nairobi na Kakamega Regional waingilie maneno kwa sababu kuna ulegevu hapa Busia.
Tukakatwa katwa, mi nimekatwa kichwa, mkono ya right imeumia, imefura.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante Robert Malala kwa taarifa hiyo, na pia tunaomba samahani kwa wale ama tunaombea dua wale wote ambao wameweza kupata majeraha.